Bana, breaking news za moto kabisa. Bana, ni kwamba ngoma ya Founder TZ ya Nitatokaje imeamua kuhiti kivyake vyake baada ya kuweza kufikisha jumla ya watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube, ikiwa ni siku 10 tu toka kuachiwa kwa nyimbo hiyo, takribani wiki moja na siku 3. Sasa hii ni habari njema zaidi kwa wapenzi na mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania, vile vile hata kwa mashabiki wa Founder TZ na mziki mzuri. Ni habari njema kwao kwa sababu Founder TZ amefanya kitu cha aina yake na ameweka rekodi ya aina yake baada ya kuweza kutimiza jumla ya watazamaji milioni 10 kwenye mtandao wake wa YouTube. Sasa hii imekuwa ni kubwa sana kwa sababu ukiangalia watu wengi zaidi wamekuwa wakioji kwamba Founder ana uwezo kiasi hiki na ana umri wa miaka 14 tu pekee, lakini ameweza kuhiti kiasi chake. Je, endapo atafikisha hata angalau miaka 20 hivi, huyu Founder atakuwa ni wa namna gani? Basi hii ndio habari njema ambayo imeweza kusugua sana vichwa vya habari kwa wakati huu, na miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vinafanyika ni kwamba tayari Founder TZ amekwisha washukuru mashabiki kupitia mtandao wake wa Instagram baada ya kuweza kuandika chapisho la kufikisha idadi ya watazamaji hao. Vile vile Mwanamboka, mtu ambaye alihusika zaidi kuweza kumfanyia exclusive Founder TZ toka yupo Kigoma, ameweza pia naye kuandika andiko la kuweza kuwashukuru mashabiki wa mziki ambao wamekuwa wakimfuatilia Founder TZ. Tunafahamu Founder tayari amekwisha pata shavu na Babu Tale kuweza kumwambia kwamba atampeleka shule na kumwahidi kwamba atatengeneza EP yake ya ngoma 4. Hii ni katika jitihada za kuweza kubusti au kuinua kipaji cha Founder TZ ambaye anatokea pande za Nyarugusu kule mkoani Kigoma. Sasa kwa taarifa nyingine nyingi zaidi kuhusu Founder TZ, sisi kama ZTV tutakuwa karibu na wewe mtazamaji kuweza kukupatia taarifa hizi. Cha muhimu kabisa ni kuombe mtazamaji uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Vile vile kulike video zetu, kukomenti pamoja na kushare.